Asema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum. Suali laja ni kwamba ma nashatukum fi jamaati MRC.
Ma nasihatukum fi naam. Jawabu swali ni kuwa nasaha zenyu ni vipi kuhusu kikundi cha MRC? Nitazungumzia kwa ufupi. Ni kuwa ndugu yetu Sheikh wetu ametuzungumzia hapa kuhusu msingi katika misingi za da'wa salafia ambao nini? Ni aljamaa. Ni aljamaa. Kwa hivyo jamaa yoyote itakayokuwa msingi wake si msingi wa naam, si haikusimama katika msingi wa jamaa salafia, basi wewe hauna haja ya kuambia kuwa hii na hii na hii na hii, hakuna haja. Kwa sababu hapa sisi tunachokifanya na ambacho takiwa muelewe ni kuwapa kawaid, kuwapa misingi za kujua haki. Kisha baada ya kujua haki unaweza ukatumia hizo misingi wewe mwenyewe kupambanua. Ya kuwa tayari tushaambiwa kuwa hii jamaa salafi, dawa salafia ina misingi zake, na moja katika misingi zake ni kuwalingania watu wawe kitu kimoja. Lakini swali ni kuwa je, umoja wetu unajengeka kwa misingi ipi? Nahnu nad'u almuslimina an yakunu jamaa wahida. Aljamaa wahida ala ay asas? Allahu bayyana, Allah ambainisha kwenye Qur'ani, wa'tasimu kisha bihablillahi jami'an. Labuda an yakuna itisamuna bi ay shay'in bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hiyo ndio sababu ya nini ya umoja wetu. Kwa jamaa itakayosimamishwa kwa msingi usiokuwa huo, moja kwa moja jamaa utajua kwa imekhalifu nini manhaji ya salaf, na itakuwa si sawa Muislamu kujiunga ama kujihusisha ama kuihukumu kuwa iko sawa. Wallahu aalam, bila ya kusema kuwa ni MRC ama jamaa nyingine yote itakayotokea ama iliyotokea ama ambayo ipo sahihi. Wallahu aalam.
السؤال الثاني، السائل يقول: هل يجوز لصاحب السنة أو السلفي أن يصلي في مسجد الصوفيين، خاصة إذا كان في مكان الذي يعيش ما في مسجد أهل السنة؟
Hadha sualun wajih. Swali nzuri hilo, ya kuwa mtu katika ahli sunna wal jamaa ambaye ni katika yantasibu ila da'wa salafia, lakini sasa fi jiwarihi masjid wa hadha almasjid masjid sufi, hal yajuzu an yusalli fihi? Jawabu ni kuwa Sheikh nadhani amemwambia sisi pamoja na kuwa tunasema kuwa manhaji ya sawa ni manhaji ya salafu saleh, sisi tunasema hivi ya kuwa manhaji ya sawa ni manhaji ya salafu saleh. Kwa yeyote atakayekuwa hafati manhaji hiyo atakuwa katika njia ambayo si ya sawa. Lakini pamoja na hivyo sisi hatuwakufurishi wale ambao hawako katika manhaji hii. Kwa nini hatuwakufurishi? Sababu ya kutowakufurisha, madama hao ni Waislamu, sisi tunaamini ya kuwa si kila kosa ambalo Muislamu analifanya ambalo ni katika makosa yanayomfanya awe katika njia ya upotofu moja kwa moja, basi kosa hilo latosha kumkufurisha. Tunasema hivyo. Kwa hivyo kuna makosa ambayo yanafikisha mtu katika ukafiri na kuna makosa ambayo hamfikishi mtu katika ukafiri. Na haya ambayo yanamfikisha mtu katika ukafiri pia si kila mwenye kuyafanya pia anakufuru, mpaka masharti ya takfiri yatimie na mawani yakosekane. Sasa hawa ambao ni masufi, sisi tunaamini ya kuwa kuna bid'a ambazo wanazo ambazo hazijafika katika hadi ya takfir, ambao katika hadi ya kufuru pia. Ingawa kuna baadhi ya bid'a, mfano kama bid'a gani? Mfano kama kunuti ya asubuhi, kusoma kunuti ya asubuhi ni bid'a, lakini mtu akufuru. Kuomba dua baada ya swala ni bid'a hiyo, lakini katika jamii, lakini mtu akufuru. Lakini kuna baadhi ya bid'a ambazo sisi tunaamini ya kuwa ni bid'a ambazo za ukafiri. Mfano kama kwenda kuomba kaburi, naelewa mambo kama hayo ni ya ukufuru. Lakini pamoja na kuwa ni ya ukafiri, sisi hatuwakufurishi pia hivyo hivyo. Kwa sababu gani?
Hatta tatawafara shurutu takfir wa maani atakfir tamtane tanadim. Sasa kwa maana hiyo, yeyote ambaye anaswali msikiti wa kisufi swala yake ni sahihi, lakini muhimu ni hii kwanza. Hii ndio lazima muhimu. Muhimu nini? Mambo mawili. Jambo la kwanza, usifanye kuwa huo msikiti ikawa sasa ni mazoea kuswali pale. Sheikh Uthaymeen anasema hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa unapofanya mazoea kuswali pale katika msikiti wa kisufi, zile bidaa zao mwishowe utaziona kama ni jambo la kawaida, sababu mwanadamu amezoea kuwa jambo likimrejelea mara kwa mara linakuwa mwishowe nini, ile jambo ni kawaida kwake. Sasa ili bidaa zisiwe kwako ni jambo la kawaida, kwa sababu kila siku naziona, basi nini ni kuwa afadhali usiswali pale ikawa ni mazoea. Swali pale kwa dharura, kwa wakati wa kwa sasa hii niko nyumbani na msikiti mwingine ambao unaweza kuswali ambao sio bida uko mbali. Sasa kitambo nifike huko jamaa itanipita. Sasa wacha niwahi jamaa hapa, hapa kuna makosa. Ama ni usiku, siwezi kaenda pale kwa sababu ya hatari. Ni swali hapa kwa ajili ya usalama wangu. Hapo unaweza ukaswali. Kwa hivyo uswali, lakini usifanye mazoea. Pili, unaposwali pale na ukafanya mazoea, ile bida utaizoea na ile hali hauna uwezo wa kuizuia. Hauna uwezo wa kuizuia. Kwa hiyo itakuwa pia kwa upande mwingine ima haujafanya mikakati ya kuizuia, kwa hiyo utakuwa unapata madhambi kwa sababu ya kuona jambo la maasi na hakuna njia yote ambayo umejaribu kuzuia, si kwa kuongea, si kwa kuzuia kwa kutumia mbinu yote, isipokuwa tu una swali, unaona bida, makosa na unaondoka, kisha kila siku kwa hapo. Lakini hiyo ni ikiwa ule msikiti imamu wake ni imamu ambaye anafanya mambo ya bid'a ambayo si ya kufru. Lakini ikiwa unajua kuwa imamu ana mambo ya ukafiri, basi haufai kusali nyuma yake. Unaweza kupata kuna baadhi ya misikiti imamu wake licha kuwa ni mtu wa bid'a, lakini pia utampata kuwa ana mambo ya ushirikina. Sababu sisi tunajua baadhi ya mashehe wa kisufi ambao ni waganga. Mtu ni mganga kabisa, lakini akija msikitini anavaa kanzu, anaitwa nini? Shekhe na ni ustadhi na ni imamu. Lakini mitaani watu wanamjua kabisa huyu, ukiwa na shida yako ukienda huko anakufanyia mambo yako tena kwa njia za kiganga. Sasa mtu kama huyo utasemaje kuna swali nyuma yake? Eti kwa kusingizia kwa ni mtu ambaye ni wasufi. Huyo ni mushriki. Ama anashona mairizi na anafanya mambo mengine ambayo utapata kwa wazi kabisa nini ni mambo ya shirki. Ni mtu swali nyuma yake. Wallahu aalam. Naam, fadhal Sheikh.
شيخ، هنا في سؤال يقول: كيف يمكن الاجتناب من شبهات حزب التحرير؟
Naam. Mara nyingi mimi nataka niwaulize swali ambalo la kiakili. Ukiwa kwenye nyumba, nyumba ina madirisha, kisha ikawa ukahisi ya kuwa kuna mtu amewasha nini hapo tairi ama takataka, moshi unaingia kwa nyumba, na kuona kuwa moshi unakuudhi, njia nzuri ya huo moshi kuepuka nini? Ni kuwasha feni ama ni kuwasha udi, ili angalau ile harufu yake isikuudhi. Ama utafanyaje? Ukimbie katika nyumba? Ufanyaje? Ni ufunge madirisha, si ndio? Hiyo ndio njia bora zaidi, alafu ni njia ambayo haina gharama. Haina gharama. Sababu ukiasha taa stima inaenda bure. Ukisema feni pia inapeleka stima. Ukisema washe udi unamaliza nini udi wako. Ukisema hasa
Watu hawafahamu sana, watu hawajui Kiarabu.
oh. Feni maana yake ni mirwa hai. Kuna watu ambao hawajui mirwa, si ndio? Hii ambayo inazunguka hii. Sasa angalia, kwa ufupi ni hivi. Kama hivyo ndio vile mnavyoelewa na tunakubaliana hivyo, pia sisi hiyo ndio njia ya kuepuka shubahati za nini, za Hizbu Tahrir. Hizbu Tahrir tutaka kuepuka fitna shubaha zako. Ni kuwa ustadh Sheikh wetu ametuambia hapa kuwa miongoni mwa misingi ya dawa yetu ni kusoma elimu, tunaipa kipaumbele. Lakini kuna kipengele muhimu hapa ya kuwa hiyo elimu lazima uitafute kwa watu ambao elimu yao ni sawa. Ibn Sirin anasema hivyo, inna hadha ilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Hii elimu ambayo mnasoma kwa ajili ya kujua dini yenu, jueni kuwa ndio dini yenyewe. Kwa angalieni kina nani ambao mtachukua elimu. Kwa hivyo ukishajua huyu ni mtu ambaye ni Hizb Tahrir, usimpe masikio yako.
Usimpe muda wako kwa unaketi hapo kumsikiza. Na mathalan ukiwa na msikiti na nyinyi mna mamlaka, usiwaruhusu kuja hapa kujaza shubha zao, sababu itakuwa ni kama unafanya kazi ambayo ungefanya kazi nyingine muhimu, wewe unaacha shubha zije kisha unaanza kusafisha. Naelewa? Kwa ndio bora zaidi utapata kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sami'a anid dajjali falyan'a anhu, yeyote atakayemsikia Dajjal ametokeza basi ajiweke mbali naye. Kwa nini ujiweke mbali na Dajjal? Hii mbinu ambayo Mtume anatufundisha ni mbinu ya kuepuka shubha, ya kuwa penye shubha haiko usiende huko, kwenda kwingine. Tumeelewana? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mathalu aljalisi as-salihi wa jalisi as-suh su kahamil almiski wa nafikh alkiri, mfano mwenye kuketi na mtu mwema na mwenye kuketi na mtu mbaya ni sawa na mwenye kuandamana na muuza marashi na mwenye kuandamana na mchoma vyuma. Kwa ina maana kuwa njia nzuri ya kuepuka shubha zao, hakuna haja ya kusema kuwa sijui nisome, sijui ni wajibu, sijui nifanyaje, hakuna haja, ni kuepuka. Short and clear. Hiyo ndio njia salama na ni bora. Wallahu aalam.
Shekhe, hapa kuna suala, nafikiri huyo kijana amekuja amesema wengine hawajui Kiarabu, kwa hivyo ima nisome kwa Kiarabu alafu mfasiri.
Tafadhali. Naam.
Sasa mimi nasoma kwa Kiswahili moja kwa moja.
Haya, nitafsiri inshallah. Sawa sawa, sema Kiswahili.
Hapa kuna anasema, vipi mtamnasihi mtu anayeitakidi neno la la ilaha illa Allah, analitamka na anayelitakidi, lakini vile vile pia anaitakidi kwamba anasema Mungu alisema jilinde na mimi nakulinda.
Naam.
Vipi mtamnasihi huyu? Sijui ulisikia Sheikh Kasim huyo kauli na unaijua maana yake.
Naam, ya kuwa tijilinde ati mimi pia nitakulinda, si ndio? Hakuna kauli kama hiyo. Hadithi ambayo ipo ni hii. Hadithi inasema ihfadhillaha yahfadhuka, ihfadhillaha tajiduhu tujahaka, ta'arraf ila Allahi fi rakhai ya'rifuka fi shidda, idha sa'alta fas'alillaha, mpaka mwisho wa hadithi. Na hii hadithi mpokewa na Ibn Abbas. Mtume alimshika Ibn Abbas akasema inni wa'alimuka kalimatin. Kwa hivyo kuna kule kuwa muhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi. Kumhifadhi Allah maana yake nini? Ni kuwa ni kuhifadhi awamiri zake. Kwa ina maana kuwa unapo jitahidi usipitwe na swala, ukahifadhi awamiri za Allah, na moja katika awamiri kubwa za Allah ni ipi? Ni ipi? Ni tauhid. Adhamu ma amara Allah bi tauhid, wa adham ma naha Allah anhu madha ashirk. Kwa kwanza tekeleza amri hiyo ya tauhid, kuwa shikamana na usiende kinyume chake. Sasa kule kusema kuwa jilinde na Allah pia atakulinda, hakuna hiyo kauli, isipokuwa ni kuwa wewe fata dini na mtii Allah, na Allah atafanyaje? Atakusikiza wakati wa shida ukimwomba, akunini, akutatulie shida yako. Nielewa? Hivyo ndo sawa. Kwa hivyo hakuna masala ya kuwa eti hiyo iwe ni kama kisingizio ama sababu ya mtu kwenda ugangani, ya kuwa mtu amefanywa uganga, amerogwa, sasa anasema kuwa pia mimi naenda huko kwa sababu ya kuwa nini, eti naenda kujitibu. Hiyo katika hadithi Mtume aliulizwa, suila nabii sallallahu alaihi wasallam anin nushrati faqala hiya min amali shaitan, kuhusu mtu amerogwa ama amefanywa mambo ya uganga ama anaona kwa kuna watu wanamwendea vibaya, kwa hivyo pia anaenda kujikinga kikuganga. Mtume akasema kuwa alipoulizwa hivyo akasema kuwa hayo ni matendo ya kishetani. Yote anafanya hivyo maana yake ni mushrik. Kwa hivyo haifai kufanya hivyo, wala hii si kisingizio, wala hakuna maneno kama haya katika dini. Wallahu aalam.
Swala jingine kwa nafsi sasa
Naona kumbakia kama dakika ngapi? Kama bakia ina locked sala
tunaadhini na dakika 15.
15.
Naam.
Basi wacha nimkaribishe inshallah Sheikh pia amalizie maswali.